Around you.
Unafanya kazi bure.
You are doing.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hata tuweke walinzi wa aina gani,
It doesn't matter how many bodyguards we can have.
tunafanya kazi bure.
It's in vain if God is not there.
Si kwenye kaburi ya Yesu kulikuwa wasoda?
At the tomb of Jesus Christ, there was soldiers.
Hawakukuwepo pale kwenye kaburi, hawakukuwepo.
The soldiers were not there.
Sasa waliweza kweli?
Were they?
Mtazamaji wa Mpako TV, hapa tumesikia kuna mchungaji Kabwe, tulimwona kwenye mkutano, lakini sasa hapa tunamfuata, ndo tunaenda sehemu alipofikia. Ni usiku, ni usiku, lakini Mpako TV hatuwezi kushindwa. Lazima tuende tumuhoji, tusikie anasemaje. Mchungaji aliyehubiri sana kagusa mioyo ya watu. Hapa kama unavyotazama hapa ni usiku. Tunaenda kupiga hodi, hatuna appointment sisi. Sijui kama watatufungulia, lakini najua bila shaka hawajafunga. Ngoja tufungue. Naona kuna gari yake pale nje inawaka. Bila shaka ameingia sasa hivi, hajafunga. Na hapa ni kwa mtumishi wa Mungu, hamna tatizo. Kaa pamoja nasi. Mtazamaji, kabla ya kuzungumza na mchungaji tuliyekuja kumwangalia hapa, tunaomba kwanza tuombe Mungu. Tunakushukuru Mungu uketie mahali patakatifu palipoinuka. Wewe Mungu aliyekuwepo tangu mbingu na dunia hazijaumbwa, Mungu aliyepo kwa sasa, anayetupigania na kututetea, Mungu atakayekuwepo kwenye siku ya hukumu. Tunakuomba Baba, katika mazungumzo yetu ukae katikati yetu, utulinde ule mwovu, ututetee Baba, utuwezeshe. Tunakushukuru kwa sababu unayasikiliza maombi ya watakatifu, lakini pia kuomba ni kwetu na kujibu ni kwako, na yote yawe sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai, amen. Karibu sana ndugu mtazamaji katika channel yetu ya Mpako TV. Kama ilivyo kawaida yetu, tunakusogezea yale yanayojiri hususan katika masuala ya nyimbo za kiinjili pamoja na watumishi wa Mungu, lakini pia tunajitahidi kufanya kila liwezekanalo ili uweze kuyajua yale ambayo huwezi kuyajua ukiwa mbali sana. Langu jina naitwa Ezekiel Elias Brian, lakini kwa upande wa kamera nikishirikiana na ndugu Aaron. Tulivyosikia kwamba kuna mchungaji amehubiri katika kanisa la Agape Grace Church, tulilazimika kumfuata nyumbani kuweza kujua kinachojiri, lakini pia kuweza kusogezea taarifa zaidi kuhusiana na mchungaji aliyehubiri. Hivi ndivyo safari ilivyokwenda. Karibu, fuatana nami katika kipindi hiki. Mchungaji,
Jambo sana mtangazaji.
tumekuona unahubiri kanisani, tukapenda tuje kukuona hapa nyumbani. Tulisikia kwamba unaondoka kesho asubuhi.
Ndiyo, hiyo ni kweli, na ninashukuru sana kwa kuwapokea hapa kuja kuzungumza nami magharibi ya leo.
Kwa watu ambao hawajui jina lako, jina lako ni nani?
Kwa majina ninaitwa Jacques Alimasi Kabwe, ni mchungaji wa kanisa la Mlima wa Sinai pale Kansas City, Kansas. Pale ndipo ambapo Mungu alituita tumtumikie.
Unatokea state gani?
Nimesema natokea state ya Kansas City, state ya Kansas samahani, lakini kwenye siri ya Kansas City ndio pale ambapo tunaishi sisi, na nimeishi pale kama miaka 6 sasa.
Unahudumu kwenye kanisa gani?
Ninahudumu kwenye hilo kanisa la Mlima wa Sinai Church na mimi ndio kiongozi mkuu wa lile kanisa.
Hiyo miaka 6 ambayo umetutajia umeanza huduma, una muda wa miaka 6 umeianza huduma, au hiyo miaka 6 ni ya kuishi pale kwenye state unayoishi saa hizi?
Miaka 6 ni miaka ya kuishi kwenye state hiyo, lakini miaka ya hii huduma ni miaka 3 sasa. Tulikuwa na mkutano wa kuazimisha miaka 3, ilikuwa March 19, 18 na 19. So kwa hiyo tuna miaka 3 na hii huduma, lakini miaka 6 ni ile ambayo nimeishi hapa Marekani.
Lakini tukirejea nyuma kidogo, tangia umeokoka una miaka mingapi umeokoka?
Naweza sema kwamba mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo na kwa kweli nimekomaa kwenye maadili hayo ya Kikristo, na nilipofikia tu muda ambapo nilikwenda sasa kuamua kubatiziwa, nikaenda kubatiziwa, lakini tangu utoto nimeanza hii mambo ya kumfuata Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu toka nikingali mtoto, kwa sababu wazazi wamenikomalisha wakinifunza hiyo njia hiyo.
Wazazi wako nao walikuwa wamezaliwa wameokoka kama ulivyozaliwa wameokoka?
Ndio, wazazi pia nilipata neema hiyo ya wazazi wangu pia kuzaliwa katika familia nazo pia za Kikristo, sababu baba yangu alizaliwa kwenye familia ya Kikristo na vile vile mama yangu, na wao pia wakanikomalisha kwenye hiyo hiyo njia ya Kikristo.
Kanisa wazazi wako walilokuwa wanasali ndilo mnalosali mpaka saa hizi?
Ni kwamba wazazi wangu walikuwa na sali kwenye kanisa la Methodist Church kule nyumbani, Free Methodist Church kule nyumbani, na hilo ndio kanisa ambalo mimi nimekomalia ndani. Hapo ndipo ambapo nimeyapata mengi ambayo yananisaidia hata leo katika utumishi wangu. Lakini tulivyoendelea kukomaa, basi ikabidi nikajiunga na lingine kanisa ambalo lilikuwa linaitwa Borderless Mission Church kule Burundi, na hapo ndipo ambapo sasa Mungu akaniita nianze kumtumikia, nikakwenda sasa kuombewa kwa mchungaji kutokea huko Burundi, na nikaja mpaka huku.
Ulisema ulijiunga na kanisa lingine, maana yake uliondoka kwenye kanisa moja ukaenda kwenye kanisa lingine.
Ni kwamba niliondoka kwenye kanisa ambalo wazazi walikuwa eko, baadaye nikajiunga na hilo kanisa la Borderless Mission Church.
Nini kilichokufanya uondoke kwenye kanisa la wazazi? Ni kitu gani kilichokufanya uchukue maamuzi ya kuondoka?
Ni kwamba tu nilipenda tu kwamba nilijihisi sana kunivutiwa na huyo mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anafanya huduma pale kwa hilo kanisa, basi na Roho wa Mungu akaniongoza nijiunge naye, na pia tukasaidizane kwenye huduma yenye alikuwa anafanya, nikamsupport, baadaye tukaendelea pamoja.
Pamoja na kumsapoti huyo, je, ulipohamia kwenye kanisa lingine kuna matunda fulani au kuna faida fulani au kiroho ulikuwa kuliko mwanzo? Ni kitu gani tena kwenye lile kanisa la kwanza uliona kama ungeendelea kukaa pale mambo hayangebadilika kama ulivyo sasa hivi?
Ni kwamba lile kanisa ambalo nimeenda kuhamia eko, ambalo ndilo ambalo nimeanzia utumishi wangu hapo, ni kwamba nimefaidika kwa sababu hapo nilipofika pale nilianza kupewa nafasi pa kumtumikia Mungu, ingawaje nilikuwa bado mdogo, lakini waliniamini na wakanifunza mengi ambayo yananisaidia mpaka siku ya leo. Naona kwamba labda ningebaki kule kweli ninaweza kuwa kwamba ningefikia kwa hii ambayo nimefikia leo, lakini labda ingechukua muda mrefu kwa sababu lile kanisa ni kubwa na watumishi wengi. Lile ni kanisa za Free Methodist Church, ni makanisa makubwa sana. Ili ufike kwa haraka huko kwenye, kama nilifikia pale ingelichukua muda, lakini hapa ili kufanya haraka na pia ikanisaidia hata leo ninaendelesha huduma.
Mchungaji, kama ikitokea kama muumini kwenye kanisa lako akataka kufanya kama ulivyofanya na yeye akaona labda kuna kanisa lingine ahamie kwa ajili ya ukuaji wa kiroho, unaweza kukamshauri nini au unaweza kumchukulia nini? Nini mtazamo wako hapo?
Mimi kwa kweli ninaweza kubaliana na yeye kama Roho wa Mungu amemuongoza, na kwa sababu wakati mtu anatoka kanisani anaenda sehemu nyingine, Kwangu mimi sioni vibaya. Kibaya ni pale ambapo naona mtu anatoka na anaenda kaa nje, haendi kwenye mahali popote pale ambapo kunaweza kumsaidia kiroho, pale ndio sijaona vizuri. Lakini kama anatoka ananiaga kwamba mimi mzee naenda, naona pale ninaweza kukomaa zaidi kuliko hapa, ninashukuru kwa sababu hayo yameshanitokea. Kuna watu ambao nilikuwa nao lakini waliniaga, kaniambia mzee, kwa hiyo tulikuwa pamoja, mimi naondoka naenda pale. Nikasema okay, Mungu akutangulia na kuwezeshe. Na hata sasa hivi tunaendelea mawasiliano mazuri na wao.
Lakini pia kuna watu wengine ambao wanakuwa wanahitaji labda kubadilisha, kuhama, lakini sasa wasipate ile nafasi ya kuaga au wakafikiria kwamba huenda tukiaga tutakataliwa. Ikijitokeza muumini anaondoka hajaaga, ni kitu gani ambacho unakifanya wewe?
Kwa kweli sio utaratibu mzuri kutoka bila kuaga. Kitu kizuri ni kuaga, unamwaga baba yako wa imani ili akuombea hata baraka mahali unakwenda, kwa sababu huyo ni baba. Ni lazima unamwambia wala unamwaga, ndio jambo nzuri. Kwa mtazamo wangu ningependa sana mtu kama huyo atafute nafasi anapotaka kuondoka, atafute nafasi yoyote ile iwezekanayo, hata kama atapata nafasi pa kuaga kanisani, lakini akamfuate baba hata nyumbani, amwambie baba, nimekosa nafasi lakini nataka kukuambia hii na hii. Ingawaje baba anaweza kuvichukulia kwenye namna nyingine, lakini angalau umemwambia, angalau wewe umefanya kile ambacho kinatakiwa kufanya. Mengine unamwachia yeye na Mungu wake watajuana, lakini hakikisha tu umemwambia. Sio vigumu kuachwa, najua hata na mimi wakati ninaachwa ninaumia, kwa sababu sisi tunapenda watu tuwe nao, lakini kuna wakati nao pia wanahitaji kwenda mahali pengine. Sio vyepesi kuvipokea, lakini lazima tuwe tunavikubali kwa sababu labda hapa Mungu hajamtumia gisa angelipenda kumtumia mahali pengine. Kikubwa tu ni kwamba aende mahali pengine afanye kazi ya Mungu, aendeleshe huduma ya Bwana, hiyo itapendeza.
Asante sana mchungaji. Nadhani kwamba watazamaji wa MPAKO TV wanaendelea kuelewa kile unachokizungumza. Mchungaji anazungumza kwamba mtu kutoka kwenye kanisa kwenda kwenye kanisa lingine haijawa changamoto sana. Labda huyo mtu aende bila kuaga au akiondoka asiende kusali akaenda kwenye dhambi, hiyo ndio changamoto kubwa. Mtazamaji wa MPAKO TV, bado tuko na mchungaji kuweza kuzungumza mengi zaidi. Karibu, usiondoke kando ya TV yako MPAKO TV. Mchungaji, tungependa kujua nini changamoto ambazo unakutana nazo katika kazi ya Mungu. Tunajua ni njia ambayo ina vikwazo, visiki. Wewe ni kitu gani sana unaona kwamba hiki ni kipingamizi ambacho hata kanisa unasema hawa wakiniombea na naweza kuendelea zaidi, kwa sababu Wakristo wanaishi kwa kuombeana?
Hiyo ni kweli. Ni kwamba hizi huduma ambazo tunazifanya shetani hazipendi, na kama shetani hazipendi anatupiga vita kila leo, analeta mambo mengi, ikiwa ni katika Kristo wetu wala katika huduma tunayoifanya, ili kusudi tu ahakikishe kwamba ametuangusha. Ni mengi sana ambayo tunakumbana nao kama watumishi wa Mungu, lakini kinachotutia moyo ni pale tu kwamba Mungu hajawahi kutuacha kwa hiki na kile. Kuna changamoto ambazo tunazipata kama wachungaji. Unakuta watu inakuwa ni vigumu kukusapoti watu. Unakutana wanajifikiri vitu tofauti, na haswa huku kwenye tuko unakutana watu wanafikiri kwamba anapokuja kanisani ni kwamba anakuja kwa sababu ya kuendelesha maisha ya mchungaji, na hicho inakuwa haiko kitu cha kweli. Sasa hizo ni changamoto, unakutana watu hawatulii mahali, wanaondoka ondoka, wanapeleka maneno ambayo sio ya kweli, na hiyo kabisa inaleta changamoto. Ni kitu ambacho tunaweza penda sana tuwe tunaombeana, watu wawe wanakituombea ili hao Wakristo ambao tunawaongoza wao wakitulia, wasiwe najifikiri mambo mengi mengi kuhusu huduma, kwa sababu kuna wakati wanajifikiria vitu ambavyo haiko kweli.
Haiko kweli. Nafikiria hata mchungaji unakutana Mungu akimbariki nyumba, unasikia hizo ni hela za kanisa, sijui mchungaji akibadilisha suti, akivaa, akibadilisha magari, wanasema ni hiyo ni pesa ya kanisa. Bo, sasa ni hatari hiyo, imeleta shida nyingi sana ndani ya makanisa, imesababisha sana kanisa nyingi kuvunjika kwa sababu ya tumavitu twa kuhisihisi, tumaneno maneno. Sasa kama vitu hivyo ni vitu ambavyo tunapaswa kuombeana ili visiwe vinaharibu huduma, visiwe vinaharibu hii kazi ya Bwana ambayo tunaitumika. Pia kuna changamoto zingine tunakutana nazo kama wachungaji. Watu wengi hawapendi leo kuelekezwa. Unapomwelekeza mtu, basi huyo mtu anakuona kama unakuwa mbaya kwake. Wanasababu kujua sisi ni wanani, sisi ni wababa, sisi ni viongozi. Na kazi ya kiongozi, kazi ya baba ni kumsaidia mtu. Anapoona mtu hajaenda kwenye njia nzuri, anamuelekeza, tembea kwa hii njia itakusaidia, utafikia mahali pazuri. Lakini mtu unapotumwambia kitu, anaona kwamba umekuwa mbaya wake. Kesho unamuona hata kanisani hataondokana tena. Unaona anaenda na apeleka mambo ambayo sio ya kweli, kwa sababu tu umemapproach, unataka kumsaidia. Na hicho kweli ni kitu ambacho tungelipenda watazamaji wanatufuata, wao mnayo mnatuombea sana kwa sababu watu ni vigumu sana kutuelewa wakati tunakamata hatua ya kuwasaidia, kuwashauria ili watu waeleweke kwa yale ambayo wanayoyafanya.
Mchungaji, umesema kwamba watu sometime hawapendi kuelekezwa. Inapotokea wale watu wakawepo ndani ya waumini, wakawa watu ambao wamefunguka, kwa sababu ndani ya waumini wanakuwepo na karama tofauti tofauti. Akitokea mtu labda kaona jambo akiwa ni muumini mdogo sana, akapenda kukushauri kwa jambo fulani, wewe unalichukuliaje?
Mimi kwanza ni mtu wa kwanza ambaye napenda mashauri sana. Wakati unaona kwamba kuna kitu ambacho hakijaenda sawa, nione, nifuate, niambie mchungaji napenda tuonane. Unaweza kunifuata hata nyumbani, wala tunaweza kuonana hata ofisini kanisani, ukaniambia labda kuna jambo unaweza kuona labda halijaenda sawa, lakini wakati tukikaa nikikuelezea unaweza kuelewa mambo, labda ni kwa sababu ya hivi. Na ndio kwa maana naweza sema kwangu mimi, hata pale ambapo ninaongoza watu wengi na huwa nawaambia, nawapea na nafasi pa kuniongelesha, nafasi pa kuniambia. Unajua sisi ni wanadamu pia tuna mapungufu. Na wewe niko mchungaji, lakini pia na mimi ninaweza kuwa na mapungufu. Lakini kitu kikubwa ni kwamba maongezi yanaweza kufanya tukatengeneza jambo likakaa sawa. Kitu kibaya ni kile ambacho unaniona iko kitu unakieleza pembeni, lakini kitu kizuri ni approach, nifate, niambie mchungaji kuna kitu ambacho mimi naona hivi na hivi, labda kuna labda unaweza kuwa umeelewa vibaya, nikakuelekeza, wala unaweza kujikutana kwamba kweli na mimi naona anavyosema ni kweli, na pia ikanisaidia ili kunifanye vizuri zaidi hata kwa miaka itakayofuata.
Asante sana mchungaji. Lakini pia wakitokea waumini ukawaambia kitu alafu wakawa wapinzani, nafikiri kwamba ni moja kati ya changamoto mnazokutana nazo viongozi. Kwa hiyo ukawaelekeza labda ni sheria kwa kanisa kwamba watu wafanye hivi. Je, ikitokea wakapinga, unafanya mabadiliko au unawaita mnazungumza au unakazia kabisa sheria, maana ni msumeno, unafanyeje hapo?
Hey, unajua hiyo vitu vinatokea tena vinatokea sana. Kuna watu ambao kabisa unawaelekeza wanakataa, unawaonesha hii kanisa, kwa sababu kila kanisa ina maono yake. So kanisa la Kifree Methodist lina maono yake, kanisa la Mlima wa Sinai lina maono yake. Kila watu wanagisi wanapeleka hilo kanisa, kuna mwongozo ambao unaongoza hilo kanisa. Kikubwa tu ni sisi sote tuyafanye mapenzi ya Mungu. Lakini kuna watu ambao unajaribu kuwaonesha hapa tunafanya hivi, tunafanya hivi, taratibu ni hizi ni hizi, lakini hawakukubali. So unawaitisha mara kwa mara, lakini wapya wako kule. So watu kama wao, so mimi siwezi kuwachukia, lakini kwa sababu unaona labda mimi nao unaona hatuelewani, Inawezekana wakatoka hapa wakaenda mahali pengine, wanaweza kukaa vizuri, wala wakaendana labda na ile maono ya mahali pengine. Watu kama hao wanaweza washauri kwamba mi naona kwamba mimi na nyinyi wala ili kanisa na wewe mambo hayawezi kukaa sawa. Sasa hii ni kazi ya Mungu, hatuwezi kuishi kwenye mapambano. Kazi ya Mungu inaomba amani. Hii ni kitu cha kiroho, hiki sio kitu cha kiserikali, ni kitu cha kiroho. Basi nenda mahali ambapo unaona roho yako itakuwa na amani, imradi tu wewe umtumikie Mungu, imradi wewe ubaki kwenye imani, sio mpaka kuwe kwangu. Kama unaona hapa vitu haviendeki sawa, tafuta mahali ambapo vitu vinaendeka sawa, kaa pale, umtukuze Mungu wako, msifu Mungu wako, mwabudu Mungu wako, hiyo ni sawa, haina shida. Wao watu kama hao unaweza kuwasaidia, kuwapatia mlango, kuwapatia chance ya kwenda mahali pengine, wakaendeleze huduma yao mahali pengine, labda huku imekataa, kule vitakubali. Ndio.
Asante sana mchungaji, lakini pia tutaendelea kukusumbua.
Haina shida.
Kuna vitu vingi tunaona kwenye makanisa mbalimbali, hususan masuala ya waimbaji pale unapokuwa umeongoza kanisa lakini kuna kwaya nyingi mle katikati. Sasa zile kwaya zenyewe zinaweza kuleta upinzani wao kwa wao. Ikatokea hali ya kutoelewana au ikatokea hali fulani ya mitindo ya nyimbo. Inapotokea kitu kama hicho unafanyaje?
Kitu cha kwanza ni kwamba nitawashauri, nitawaitisha, tunafanya kikao. So tunaangalia kwamba labda hilo jambo linaweza kuwa resolve. Tunafanya kikao, tunaangalia ni wapi ambapo shida ilianzia, tunatengeneza. Unaona? Na kuna mara vitu ya hivyo vinatokea, tunafanya hivyo na vinaisha. Unaona? Na pia tunapasha kuwakumbusha kwamba neno la Mungu linasema tusifanye neno lolote lile kwa mashindano wala kwa majivuno. Yaani unapomtumikia Mungu hapashi kuwa ndani mambo ya mashindano, kwa sababu neno la Mungu linasema tusifanye jambo lolote kwa mashindano wala kwa majivuno. Kwa hiyo hiyo hali kama unawaitisha inaendelea, unaweza chukua kama mchungaji, naweza chukua hatua ya kuwasimamisha, ya kusimamisha hizo kwaya zote, kwa sababu hawapendi kusikia. Unaona? Kwa sababu nimewashauri, nimewaitisha, nikawaambia hii hali sio nzuri, kwa sababu kanisani ni mahali ambapo watu tunapasha kuishi maisha ya amani, haiko ya mapambano. Ni kitu cha kiroho, ni kitu kinaomba amani. Kwa sababu Mungu anakaa mahali ambapo kunatulia, mahali pa amani, hakai mahali pa machafuko. Yaani kwa hiyo hao wakianza kuleta vitu kama hivyo, wameanza ingiza mambo ya mwili katika kanisa. Na hayo mambo ya mwili katika kanisa yahitajiki kuwepo. Yaani wakati tutaitana, tunashauriana, watu hawapendi kusikia, basi hizo kwaya mbili zitashimama. Wala kama ni mbili, hizo kwaya zenye kama ni tatu, tunaweza kuzisimamisha kwa muda ili tuone kwamba wakati tutawaruhusu tena watakuwa watakwenda kufanya vizuri.
Mchungaji, ikitokea tena, kwa sababu kwaya ni moja kati ya karama za Mungu, tunajua ndani ya kanisa kuna karama mbalimbali, kila mtu na namna alivyoitwa na Mungu. Je, unafuatiliaje kwa ukaribu watu wenye karama, lakini huwa inatokea katika makanisa mbalimbali karama nyingine zinadidimizwa, ule ukuaji wa karama unakuwa haupo. Hilo unalifuatiliaje kwa ukaribu?
Kwanza mimi huwa na sapoti kila karama. Karama ya uimbaji kama jinsi unavyosema ni karama nzuri sana, tena sana. Na unajua hata mimi mbele ni ubiri ni kwamba waimbaji wanakuwa wamepita, wametengeneza, wamefanya vizuri. Naona afu mimi nakuja kuingiza neno la Mungu kwa kutokea ile kazi ambayo walikutaniwa wamefanya pale mbele. Kwa hiyo sisi kama gisi mimi ninavyotumika, karama kama hizo nazipea nafasi. Na ndio kwa maana utaona huwa naleta watu kanisani wahubiri, lakini pia unaona kwamba kwa mfano kama hapa dada Rehema tumemleta kwetu, unaona tumemtoa, ametoka Tanzania kwa sababu ya kuja kutuhudumia, kwa sababu tunaisapoti karama yenye iko nayo ya uimbaji, kwa sababu kila karama inafaa ndani ya kanisa. Naona kuna watu wanaweza kuokoka kupitia neno la Mungu, na vile vile kuna watu wanaweza kuokoka kupitia nyimbo.
Kuna watu waliokoka kupitia nyimbo, nayo pia ni karama ambayo inahitajika, tena ni muhimu ndani ya kanisa. Unaona? Kwa hiyo watu kama hao tunawapea nafasi, tunawapea nafasi kama kwetu sisi kabisa. Ukija huko mwimbaji unapata nafasi pa kuimba, pa kuonesha talent yako, ile kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, tunakupea na nafasi kwa sababu kikomae, unaona, na kisaidie watu.
Asante sana mchungaji, lakini kabla hatujamalizia mazungumzo yetu, bila shaka wewe una mji, hatujakuuliza kama una mji,
Kama nina mji,
maana ya kuoa na watoto.
okay. Ni kweli, swali lako lilitaka kunichanganya kidogo. Nilitaka kulisema hilo jambo mbele, nikawa sasa tumeingia ingia kwa mambo mengine. Ni kwamba mimi ni baba wa watoto watatu na mke mmoja.
Ndio.
Mke wangu anaitwa kwa majina ya Suzanne Amisi na nina watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Peniel Alimasi, wa pili anaitwa Fanuel Alimasi na watatu anaitwa Pamphile Alimasi. Hao wote ni wanaume. Bado Mungu hajatupea mwanamke, lakini tunayo imani tutampata. Kwa hiyo ninakuwa na hao watoto watatu wote pale Kansas City. Na pia na mke wangu tunakuwa pale pamoja. Huyo ndio mke wa ujana wangu, hiyo ndio ndoa yangu.
Mara nyingi kazi hiyo ya uchungaji, ya kufanya kazi ya Mungu, haukai karibu na familia muda mwingi, unakuwa ni wa kuzunguka sana. Wewe haikuletei changamoto kwenye familia kwa sababu haukai karibu nao mara kwa mara?
Hainiletei changamoto kwa sababu mke wangu ni mtu ambaye aliolewa na mimi na anajua nini mimi iko ndani yangu. So na pia ni mtu ambaye anauelewa kabisa. Kwanza ni mtu ambaye pia amekomaa katika, amelelewa katika maadili ya Kikristo. Sasa ni vitu ambavyo kwake sio vigeni, anajua gisi watumishi wa Mungu huwa wanatembea huku na kule, kwa sababu hata kuna wakati tunaweza kuwa tuko kitandani, watu wananihitaji, mchungaji, tunahitaji maombi, kuna mtu ni mgonjwa, huwa namuaga, namwambia tunaenda kufanya huduma. Kuna wakati hata tunaenda pamoja na kila mara ninapomwambia ninaondoka au haoni vibaya, kwa sababu ni kitu ambacho amekomaa ndani, anajua kwamba mtu kama ni mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa ready, anapaswa kuwa tayari muda wote, kwa sababu yeye anawahudumia watu, ni mhudumu wa watu, na kama ni mhudumu wa watu anapaswa kuwa tayari kila mara, anapaswa kuwa tayari kwa sababu ya kuwahudumia wale watu. Kwa hiyo mke wangu hana shida na hilo, na hata anaposikia kwamba namwambia nitaenda huku, kama kweli kuna uwezekano wa sisi kutembea pamoja, tunatembea pamoja. Lakini kama pia kuna uwezekano, mimi naenda, lakini huwa tu yuko sawa na abakia anatuombea Mungu.
Asante sana mchungaji kwa kutupa ushirikiano wa kuzungumza hususan neno la Mungu na namna unavyofanya kazi. Tunashukuru sana. Unaweza ukatukumbusha majina yako?
Kweli na mimi nimeshukuru, maana nimesema jina zangu ni kwamba naitwa Jacques Alimasi Kabwe, na nikasema pia kwamba ni mchungaji wa ile kanisa la Mlima wa Sinai Church. Nitapenda siku moja ufike Kansas City. Tunakuwa na mkutano ambao tunaufahamu, unakuwa mkutano mkubwa kila mwaka kwenye mwezi wa 3 March. Naweza penda hata karibuni tutakuwa na huo mkutano tena mwakani, na pia huyo mkutano tutahudumiwa na mchungaji mkubwa ambaye anaitwa Daniel Mugogo, atakuwa pale. Kwa hiyo itaweza kuwa vizuri pia na nyinyi mfike pale, na waalika hivi mngekuja pale tubarikiwe pamoja, pia mpate kuona mahali ambapo nafanyia huduma.
Daniel Mugogo kutokea wapi?
Daniel Mugogo anatoka Tanzania.
Atakuja tarehe ngapi?
Kwa programu tunazo ni kwamba atakuja mwezi wa pili, lakini hiyo huduma ataifanya mwezi wa 3 pale kwetu.
Unasema unaitwa mchungaji Kabwe,
Ndio,
kanisa.
Mlima wa Sinai.
Asante sana ndugu mtazamaji, tulikuwa tunazungumza na mchungaji Kabwe kutoka kanisa la Sinai, lakini pia na Imani kwamba umejifunza mambo mengi kuhusiana na jinsi mchungaji alivyoelezea mambo mbalimbali. Majina yangu naitwa Ezekiel Elias Brian, lakini pia kwa upande wa kamera yupo anaendelea kufanya vyema zaidi ndugu Aaron. Na kwa kututazama na kutusikiliza Mpako TV. Lakini kabla ya yote, kabla ya kufunga kipindi chetu, tunaomba mchungaji atuombee.
Tutaomba na tuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru kwa neema hii ya kipekee ambayo umetuneemisha kukutanana pamoja na watangazaji hawa, na tunakushukuru kwa kazi ambayo umetuwezesha kuifanya katika magharibi ya leo. Tunasema asante, maana kazi imepita salama. Tumeona mkono wako, tumeona amani yako ikiwa pamoja nasi, na hata baraka zako zilikuwa pamoja nasi. Sasa Bwana, tumefika mwisho wa kipindi hiki Bwana. Ninaomba kwa ajili ya huyu mtu ambaye atakwenda kutusikiliza, wala ambaye yuko natusikiliza. Acha Bwana mahali kote aliko, Bwana umuonekanie, neema yako ionekane kwa kila mmoja wetu, yule yote ambaye atafuata video hii katika jina lako Yesu, ikiwa ni kwenye ndoa yake, ikiwa ni kwenye familia yake, ikiwa Bwana ni kwenye huduma yake, ikiwa Bwana ni kwenye maisha yake ya kawaida, acha neema yako ikafunuke kwa ajili ya mtu huyo. Pia bila kusahau watangazaji hawa kwa hii kazi kubwa ambao wanaifanya. Mungu, neema yako izidi kuwa pamoja nao, ikawapeleke katika vingine viwango, katika zingine hatua, katika jina lako Yesu. Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, tunaamini ya kwamba wewe utakuwa pamoja na sisi na utazidi kuwa pamoja na watumishi wako hawa, na ninaamini ya kwamba Bwana, haya maongezi ambayo tuliongea atazidi kusaidia watu wako. Tazama sasa Bwana, tunataka kuachana nao watumishi wako, wanataka kuondoka. Wanapoondoka, tembea pamoja nao. Acha Bwana ukawalinde na mipango yote ya ibilisi katika jina lako Yesu. Na sisi ambao tutabaki hapa, endelea kuwa pamoja nasi na kutuwezesha. Tupete na muda mzuri kama wa leo, tukutane tena watumishi wako. Tumepeana Bwana habari kuhusu mkutano ambao tunaufanya kila mwaka, na wamekubali kuja Kansas. Watakapokuja Bwana, utembee na wao, wawezeshe kuwa kwenye afya njema, ili Bwana siku itakapofika tukapate kuwaona kule nyumbani. Ninaamini kwamba hayo yote utayatenda kwetu na kwao, na tunaamini ya kwamba hata leo watakapolala watalala salama, kwa sababu wewe ni Mungu mwema kwetu. Ni kupitia uwezo wa jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini yote. Amen.